Hiyo kila kitu inashuka bei, na sisi hatumuombi, hatumpembelezi. We paid our votes and he must pay back to our votes, tumpatia as a president. MPs, MCAs wamekalia kitu kupitia kura zetu, hatugombani, lakini asukishe. That's the fact.
Haya.
Yes, yangu imeishia hapo.
Haya, kuna swali kwa kijana kidogo tu.
Swali.
Oh, swali. Je, ombi yako kwa serikali ni gani, hususan vile walitoa zile kazi kwa vijana na pia kina mama, pengine ingesaidia vijana wengi wale ambao kujimudu kimaisha, kupeleka wake zao pale hospitalini alipishwi, iliondolewa.
Naam, naam, naam.
So mngetaka nini kama vijana pengine hii serikali iweze kurudisha? Na pia vile vile Omtatah amejaribu kututetea mambo ya financial bill kupitia koti, ili hali pia ni kama wameipeleka na kifua, wamekataa nini maamuzi ya koti. Je, ningependa ugusie kidogo na pendekezo yako kama kijana kwa hiyo shughuli ya hiyo ya nini hiyo kazi kwa vijana na mambo ya financial bill.
Okay, kazi kwa vijana ilipoingia ilisaidia, maanake vijana wengi hatukuwa na kazi. Tulipokea hiyo kwa president, tulikubali, lakini hapo mwanzo ilikuwa sawa, katikati hiyo pesa hata haikulipwa. Naambia fanya miezi 3 pesa itoke, wiki 3 pesa itoke. Tukavumiliana, tukajua serikali haina mapato ya kutosha, tulikubali hiyo. Kafika katikati wakatoa hiyo kazi kwa vijana, saizi hata hakuna, unapatiwa kulingana vile mnajuana. Sisi tuko na ajili watu eti tumeajiriwa kama Kaptembwa committee, wanachukuana venye mnajuana na wewe wanakuandika kazi. Tukakubaliana nao tukasema aje, jua tuna vigogo pale mbele wanachukua zizi ni sawa, tukarudi nyuma. Lina mama ndio amekuja amechukua sehemu kiwango, ako na mimba anataka kujifungua, ameichukua yote, amechukua NHIF yote, amekanyagia. Una expect mimi sasa nikuwe na msichana wa wenyewe nimpatie mimba na sina kazi na sina mahali napata mapato yangu mimi mwenyewe, nimpeleke hospitali nilipe pesa ambayo sina. NHIF walifunga juzi, imekuwa na kisungumukuti hapa, kila mtu aliona, ilikuwa mpaka kwa news, eh? Alafu mnatuambia tuko na serikali. Serikali gani tuko nayo? Kama vitu ya wamama wenyewe mnawanyang'anya, mwachie vijana, sisi tung'ang'ana hapa hivi na wazee tuwanyang'anye. Hiyo hatuwezi kubaliana nayo. President asikie kwenye hako na yeye pia mwenyewe asikize, asiende kupigania tumbo yake mwenyewe, apiganie haki ya mwananchi in jumla.
Asante sana, tumeshukuru.
Yayo.
Moja wa mwisho tafadhali, tukimaliza kikao. Haya, hapo karibia tu katikati hapo kidogo, hapo hapo hapo, sawa.
Asante.
Kidogo tu pale hapo hapo, sawa. Haya.
Asanteni sana. Mi ni mkaaji wa Kaptembwa, naitwa Elvis Ochieng. Nikitaka kuongea juu ya hii serikali, naona ni serikali ya udikteta, kwa maana ukiangalia vile inatupeleka, ukiangalia vile hii serikali inatupeleka, haitupeleki vizuri, inatumia nguvu nyingi sana. Ukiangalia last maandamano vile walikuwa wanafanyana na watu, watu wakijitokezea kulingana na maisha yenye wanapitia, walitumia nguvu nyingi sana wakiua watu. Ukiona wale wabunge wale walikuwa arrested, bodyguards wenye walikuwa wana withdrawn, inaonyesha kwamba tumerudi kwa ile enzi za Moi. Si serikali yenye nataka kufanyia wananchi kazi mzuri, wanataka tu tupitie ile maisha ya shida shida. Tena ukiangalia upande wa matakwa yao yenye walikuwa wanaongelelea juzi, ile mapatanisho, unaona matakwa yao ndio wanataka ifanyike, na ile ambayo wananchi wanataka kupitia njia ya upinzani wanakataa, kwa maana wanaona serikali yao ndio ya maana kutufinya. Tena ukiangalia upande wa sekta ya hospitali, unaona ni kwamba hapa mbeleni watu watakosa hata kuoa juu, kwa maana ukiona saa hii ile upande wa ukienda kuzalisha lazima ulipe pesa, hakuna dawa hospitalini, unaandikiwa tu dawa, hakuna kupimwa, unatumwa tu enda ununue.